Arajiga umewapa wakati mgumu. Imeandikwa na Emmanuel Charles. Msomaji wako ni Debora Munisi. Sarakasi za ligi kuu soka Tanzania bara. Tumeshuhudia mechi bora kuwahi kutokea kwenye ligi yetu. Imeleta uhalisia wa ile simulizi ya ugumu wa mechi pale miamba hii inapokutana. Hakika haijawahi kuwa rahisi mara nyingi. Mechi ya jana inanikumbusha ile Yanga ya kina Haruna Niyonzima, Nadir Haroub Cannavaro na ile Azam ya kina Kipri Cheche, John Bocco na wengine wengi sana. Kama Azam wataendelea hivi, basi tutaona wakirejesha yale makali yao ya kipindi kile. Ubora mkubwa kwenye mechi hii ulinifanya kusisimkwa pale nilipokuwa naangalia kwenye kioo juu ya kile kinachoendelea kwa Mkapa. Azam waliamua kujitosa na kupambana mchezaji kwa mchezaji na kusoma udhaifu wa safu ya ulinzi wa Yanga, hususan katika eneo la kasi. Na kasi hiyo hiyo ndo ambayo ikamshinda kabisa mwamuzi wa mchezo Ahmed Arajiga na kufanya maamuzi yasiyo na viwango. Arajiga, naona ukashindwa kutoa kadi nyekundu kwa Sospeter Bajana kwa ile rafu aliyoamua kuicheza. Ngoja nitarudi kwako. Bado naendelea kusifu ubora wa Nasreddine Nabi. Hakika wananchi mna bonge la kocha, hesabu zake hazijawahi kufeli. Feisal Salum Feitoto, mtoto wa Kizanzibari, na kuona kama kawaida yako na zile beauty beauty. Jana nikaona zimekuwa mbili pale kwa Mkapa. Sitashangaa kuendelea kusikia ofa nyingi zinakuja kwako kutoka huko majuu. Kipri Junior, kijana kutoka Ivory Coast, ukasema akina Kipri na Azam ni ngozi na damu. Naona umekubalika hapo mdogo wangu, pambana ufanye kama yale ya enzi zake ndugu yako Kipri Cheche. Hakika wanalambalamba, wanatabasamu na kucheka kwa furaha, huku Yusuf Bakhresa akipiga makofi kujipongeza. Acha nirudi tena kwako Ahmed Arajiga, wanakuita mzee wa kubalansi. Tukio la pili naona ukaacha mkojo wa penati waliostahili kuupata Azam baada ya mwana wa mfalme Prince Dube kutendewa madhambi ndani ya box. Nikaona umeifinya filimbi. Hivi hukuona? Ah, sitaki kuamini. Nikiwa nimenogewa na mchezo, ghafla naona penati ya Bernard Morrison aliyoikosa Djuma Shaban. Hapa ngoja nipingane na baadhi ya wachambuzi wanaosema haikustahili. Ile acha nikusifu mzee wangu pale uliona vyema haswa na kung'amua kwa umakini mkubwa. Lakini vipi Bernard Morrison ukaacha kumpa kadi nyekundu? Ina maana hukuona alivyomkanyaga kwa makusudi mchezaji mwenzake Lusajo Mwaikenda? Haya bana, hapo napo ukaamua kukausha. Japo naona matukio haya yamezidi, yani siku hizi wachezaji wala hawapendani wawapo uwanjani, wako tayari kukatishana kabisa ndoto na malengo yao. Arajiga, umewapa wakati mgumu mno kamati ya saa 72 kufanya maamuzi yake. Maana hapa nakumbuka juzi tu hao jamaa walitoka kulalamika kwa vitendo hivyo, wakisema mbona rafu ya Inonga kwa Shwaboi mpaka sasa kimya, wakishangazwa na yale maamuzi ya Mtenje Albano kutoadhibiwa. Halafu wakasema hivi siku mchezaji wetu akifanya hivyo mtapata wapi moral authority? Haya sasa ndo nayaona. Itakuwaje Azam nao akija kulalamika kwa kitendo kile? Hapa acha nigeukie kidogo TFF na bodi ya ligi. Hawa wote ni watoto wenu, mwapaswa kuwaonya pale wanapokosea pasipo upendeleo wowote, ili kesho na kesho kutwa mpate ujasiri wa kumhukumu yeyote pale anapokosea. Yote kwa yote, nimeshuhudia pira la maana likipigwa. Kweli watu wameweka pesa kwenye mpira, kweli ile ni Dar es Salaam Derby.